Henock Inonga Baka, mashabiki wa Simba wakampa aka ni Varane, mmoja kati ya mabeki ambao wameweza kujizolea mashabiki wengi katika soka la Tanzania Bara, hasa katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara ni NBC Premier League. Beki huyu ni raia kutoka DRC Congo, lakini pia katika timu yake ya taifa ya DRC Congo amekuwa na mchango mkubwa na kuonyesha uwezo wake mkubwa katika safu ya ulinzi. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakaweza kumuona na wakaweza kumsajili. Huyu ni Henock Inonga Baka Varane akijiita hivyo, moja kati ya mabeki ambao alikuwepo na dabi kubwa kipindi ambacho alikuwa akikutana na mkongo mwenzake ambaye yeye alikuwa akicheza safu ya ushambuliaji, na mzungumzia Fiston Kalala Mayele, ambao wote hawa wanatoka taifa moja DRC Congo. Lakini siku za hivi karibuni Henock Inonga Baka Varane aliweza kutoa taarifa kupitia peji yake ya Instagram kwa kuweza kuposti emoji za kulia na kuweka saluti, lakini pia na kuweka mkono kama wa bye bye na mishale akimalizia kwa chini. Huyu ni beki wa Simba Sports Club Henock Inonga Baka, ambapo ameweza kuzua utata na maswali mengi hasa katika maswali ama vichwa vya mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club pamoja na wadau wa soka nchini Tanzania. Beki huyo kupitia peji yake ama ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story yake aliweza kuposti emoji za machozi zikiambatana na ujumbe wa neno bye pamoja na saluti za kutosha chini yake akimalizia na upinde wa mshale. Lakini baada ya hapo watu wengi waliweza kutafsiri posti hiyo na tetesi zinasema kuwa kwamba huenda mchezaji huyo beki Henock Inonga Baka Varane hatakuwa moja ama hatakuwepo tena sehemu ya kikosi cha wanamsimbazi kwa msimu ujao. Hivyo posti hiyo yake inaweza kuashiria ukweli wa tetesi hizo kwamba mchezaji huyo huenda akaondoka ndani ya Simba Sports Club mwishoni mwa msimu huu ambapo unakwenda kumalizika. Lakini mpaka hivi sasa bado watu wengi wana maswali vichwani vyao. Je, ni kweli beki wao wakimuita mzee wa kutetema ama mzee wa kuchapwa, huyu ni Henock Inonga Baka Varane, ni kweli anaondoka Msimbazi ama ni jambo gani ambalo ameweza kumaanisha baada ya kuposti posti hiyo kupitia Insta story yake kwa kuandika bye yake na emoji za kulia, lakini pia akaweza kumalizia na upinde wa mshale. Je, kwako wewe unaona ama unafikiria ni kweli Henock Inonga Baka ndio hivyo anaaga kimya kimya ama ni namna gani? Tuandikie maoni yako chini ya video. Kama unataka kuanza kujiunga na sisi ni bonyeza neno la subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuanza kupata taarifa zetu zote za kimichezo, burudani, siasa, kijamii ndani ya masaa 24. Lakini pia usisahau kucomment na kulike na kushare katika video zetu.